Tu ama ulizikusanya kutoka kwenye kazi zako za nyuma huko?
Vitu vingi, mipango mingi, kazi pia zinatusapoti, kwa hiyo tunaweza nikasema yani kazi pamoja na akili ambazo zimeingilia hapa kati.
Lakini ni pesa ambazo wewe mwenyewe umezidunduliza kupitia kazi yako ya sanaa, au mzee baba akasema mimi nakujazilia mama mtu hapa, fungua pabu hiyo?
Ya, nimewezeshwa kidogo na mimi mwenyewe nimejiwezesha. Kwa hiyo mwisho wa siku nimejikuta tuko hapa
Pabu yetu inaitwaje vile?
Magical Pub.
Waelekeze sasa ambao wanataka waje hapa, wanafikaje hapa?
Jamani, kwanza habari zenu. Pia nashukuru kwanza watu kwa kunisupport sana. Jamani, mashabiki zetu mmejitahidi kuja kwa wingi. Hii pub yetu ipo Magical Pub. Sehemu ni Tabata Chama, Tabata Chama ya Kimanga, opposite na Tabata Hoteli. Ukifika tu hapa kona unaiona Magical Pub iko barabarani. Karibuni sana, tunawapenda sana.
Kwenye hiki ambacho umekifanya leo, nani na nani ambaye anastahili kupongezwa? Unahisi kwako ni msaada mkubwa mpaka Mati ametimiza moja ya ndoto zake ambazo alikuwa nazo muda mrefu?
Nastahili sana apongezwe. Cha kwanza tuseme mume wangu. Anastahili kupongezwa.
Kama ni mume situmtaje, tuseme Mr. fulani huko alipo ajisikie raha.
Sio lazima jina lake, lakini nikishasema hivyo yeye mwenyewe sikashajua nani namaanisha yeye.
Mwingine
We mtu ukishasema mume wako ina maana washaelewa, sio mpaka watajie jina wa nini.
sawa, mwingine.
Mwingine ambaye anatakiwa kushukuriwa ni mamangu mzazi jamani. Ananipenda sana, maombi yake yamenifikisha hapa. Bosi wangu jamani, bila kumsahau baba Asma. Bosi wangu, baba yangu, mshauri wangu pia.